Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana leo katika siku hii muhimu, hafla hii ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya utoaji wa tuzo za Chaguo la Mlaji Afrika, nikiwa kama mgeni rasmi. Pia kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, waziri wetu wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kuwashukuru sana waandaaji wa tuzo za Chaguo la Mlaji Afrika kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, kwa vile hafla hii ni maalum kwa ajili ya utoaji wa tuzo, na kabla sijafungua utoaji huo wa tuzo, napenda kuwahakikishia waandaaji wa tuzo hizi pamoja na wadau wote kuwa serikali inatambua na kuthamini sana jitihada zinazofanywa na taasisi binafsi, ikiwa ni pamoja na waandaaji wa tuzo hizi kwa mchango mkubwa mnaotoa kwa taifa letu kupitia maoni ya walaji ambao ndio watumiaji wenyewe wa bidhaa na huduma mbalimbali na hasa zile zinazozalishwa hapa nchini. Pia tuzo hizi zinaongeza ushindani wenye nia ya kuboresha uzalishaji wa bidhaa na utoaji wa huduma zilizo bora. Na sisi sote ni mashahidi kwamba bidhaa zetu Tanzania, lakini pamoja na huduma mbalimbali, na nitatoa mfano Azam sasa wanatoa huduma zao katika mataifa mbalimbali hapa Afrika. Kwa hiyo hii kwa kweli ni pongezi kubwa, na sisi kama serikali tunaendelea, na ndiyo katika serikali hii tunawahakikishia ushirikiano wetu wa kutosha, na hasa katika kipindi hiki cha awamu ya serikali ya sita chini ya rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameshasema mara nyingi tunataka sekta binafsi iwe ndiyo sekta kiongozi katika kutimiza adhima ya kuwa na uchumi shindani wa viwanda ambao tunataka usimwache hata mmoja wetu nyuma katika maendeleo ya nchi hii. Ndugu zangu, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kubwa ambayo inaendelea kuifungua nchi kwa kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini, majukumu ambayo yako chini ya wizara yangu. Serikali kupitia wizara yangu tunaendelea na tuna dhamira ya dhati kuona kuwa Watanzania wote tunaendelea kujishughulisha na miradi mbalimbali ya uwekezaji ya biashara kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kuendelea kutumia fursa hii kwa kuibua mawazo ya kiuwekezaji kwa kushirikiana na taasisi zetu za serikali ili kuyafanya mawazo hayo kuwa uwekezaji halisi kwa ajili ya kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia tutaenda kukuza uchumi wa taifa letu kwa ujumla kupitia kutoa bidhaa zilizo bora, huduma zilizo bora, lakini zaidi kutoa ajira kwa Watanzania wengi, hasa vijana na akina mama. Our aim is to make sure that the private sector is the driving engine to deliver the industrial economy of Tanzania. And now through these awards, the world will know and see what we produce here in Tanzania in terms of products and services which are produced here in Tanzania and now marketed through these awards. With those few remarks, naomba kusema sasa tuzo Za Chaguo la Mlaji Afrika mwaka 2022, yani Consumers Choice Awards Africa 2022, zimefunguliwa rasmi.